Nchini Uingereza, ripoti mpya zinaonyesha kuwa wanafunzi wadogo hadi umri wa miaka 11 wanatumia dawa ya Spice. Kwa sababu ya nguvu zake za kupoteza fahamu. Vilevile baadhi ya wanafunzi wameanza kujaribu kutumia ketamine na hata kokeini wakiwa shule au baada ya masomo.
Kitu naweza sema kuhusu mihadarati ni ati kwa vijana inaweza cause wakuwe na stress, like in terms of like nikikosa hizo drugs nitakuwa na stress on how I will get the money to buy them.
Hapa Kenya, mashirika kama NACADA yameonyesha kuhusu ongezeko kwa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana wa vyuo vikuu na shule za upili. Vijana wengi wanaanza kutumia bangi, tubako, miraa bila kujua madhara makubwa kwa afya yao.
Nataka kuambia wanaotumia mihadarati kuwa inaweza waletea shida mbaya like lung cancer, liver cirrhosis, and then once ukianza can't step out, huwezi wacha, so it's very dangerous. And then wanaotumia like bangi, I mean, inaishanga kwa mwili ya mtu after 7 years, so hiyo ni dangerous. Once unavuta mara mingi and then inazidi kukuaffect. Sasa kwa maoni yangu naonelea tujiepushe na mihadarati.
Matokeo yake ni vijana wengi kupoteza mwelekeo wa masomo, kupata matatizo ya kiafya kama kushindwa kupumua vizuri, kuharibika kwa kumbukumbu na hata kujihusisha na uhalifu ili kupata pesa za madawa. Wataalamu wanasema suluhu ni kutoa elimu ya kina, kudhibiti biashara haramu ya madawa na kuhakikisha wale walioathirika wanapata ushauri nasaha na matibabu.
Mihadarati hasa kwa vijana. I think the first ever effect is mental retardation, where someone fails to make solid and sound decisions about themselves.
Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Evelyn Ireri.